Yeye yuko peke yake. Naomba wote wenye mahitaji, wote wenye mahitaji, jioni ya leo ni saa ya kupokea kwa watu wote, watu wote wenye mahitaji, naomba msogee mbele. Uwe unasali hausali, sogea mbele, piga hatua yako. Uliyeandika bahasha yako ukaleta katika madhabahu ya Bwana, sogea hapa mbele. Tunakwenda kuomba kwa agano hilo, hilo agano ambalo ulilolifanya kwa ajili haya sadaka hiyo. Sadaka yako inakwenda kunena, sadaka yako inakwenda kunena, sadaka yako inakwenda kunena, sadaka yako inakwenda kunena. Hata wewe ambaye hujaandika barua, hujaandika mahitaji yako, hujaandika kwenye bahasha, usifungwe, sogea mbele, sogea mbele, usifungwe, usifungwe. Jesus. Rico. Wakati unaenda kusogea, unaendelea kusogea, nikiwa nakupa ushuhuda mmoja. Mama mmoja aliyeteswa sana. Mama yule alibebeshwa mimba, mimba isiyojulikana. Kila wakati akienda kupimwa hospitali anaambiwa utakufa, anaambiwa ukifanyiwa operation unakufa, maana humu ndani hatuoni mtoto, tunachoona ni kimdudu, tunaona ni kama vile jiwe. Yule mtu akapiga simu akasema, mchungaji, naomba uniombee, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Tulipoanza maombi, akaona ni kama vile moto umezidi. Alipoona moto umezidi, akasema, mchungaji, naomba uniombee nife. Kama unaombea watu wanafunguliwa, hata fulani ulimwombea akapona, hata ukiniombea mimi nikifa hakuna shida. Akiwa analia, nikasema hutakufa bali utaishi. Nikasema hutakufa bali utaishi. Nilipomwambia neno hilo, nikamwambia unataka Mungu akufanyie nini? Akasema nataka hili uvimbe lipasuke. Nikamwambia amina, na lipasuke. Nilipomwambia lipasuke, baadaye akajiuliza linapasukia wapi? Kwa sababu halijaonyesha hata sehemu ya kupasukia. Aliponiambia, aliponiuliza, nikamwambia litapasukia tumboni na uchafu utatoka. Akaendelea kulia akasema nitakufa. Nikamwambia hutakufa. Kesho yake jioni nikapigiwa simu, yuko hospitali serious. Ule uvimbe ulipasuka. Lilipopasuka uchafu ukatoka, usaa ukatoka, beseni zima wakajaza, uliochanganyikana na manyoya. Akasema yani mtu huyu hatuna tumaini kwamba atapona. Nikawaambia madaktari, fanyeni operation, huyo mtu mtakapomaliza atazinduka. Watu wakaendelea kujiuliza kweli atapona? Wakampasua, walipopasua wakatoa kijitu mle ndani, ni kama vile kipaka. Walipokiondoa kile kijitu, wakapembua kwenye nyama zake, wakakuta kitu kimevimba, kiko namna hii, kiko kama vile yai, kinang'aa, kinang'aa mle ndani, kinabadilisha rangi, kimo mle ndani ya kile kimnyama. Wakakitoa wakakiweka pembeni, wakafanya operation. Baada ya siku mbili yule mtu akajitambua, wakamtengeneza vizuri, na mpaka leo anakula ugali. Hata wewe jibu lipo. Na juzi kati hapa amenipigia simu, na kuja huku amenipigia simu, yuko salama, hata leo yuko salama. Hata wewe jibu lipo. Naomba watumishi wa Mungu msogee mbele, tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu hawa. Jesus. Hebu naomba ushike mkono wako kwenye moyo. Majibu yako yapo. Anza kuiondoa roho ya hofu.
Ninaona nguvu ya Mungu ya ajabu inatembea katika eneo hili. Ipo nguvu ya Mungu inatembea katika eneo hili. Unakwenda kufunguliwa wewe mama. Wewe mama, tumbo lako lisilopokea mimba, lisilopokea mtoto, unakwenda kupokea kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ambaye unaishi maisha ya mashaka, unaishi maisha ya kutokujiamini, unaishi maisha ya tabu, tabu yako leo inakwenda kuondolewa, maana lipo jibu, lipo jibu lako, jibu lako liko mahali hapa. Cheki vifungo vinavyoachia, cheki vifungo vinavyoachia. Lifuatishe maneno haya. Kabla hatujaanza maombi, kuna mtu ambaye amekuja kumpokea Yesu, anahitaji kumpokea Yesu na yeye awe mmojawapo wa wana wa Mungu. Nyosha mkono mahali ulipo, nyosha mkono mahali ulipo, ambaye umekuja kuokoka, ambaye umekuja kumpokea Yesu, nyosha mkono wako. Fuatisha maneno haya, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako, jitizame wewe nafsi yako, mwangalie Yesu, ndiye mwenye majibu yako. Seme, Bwana Yesu, mimi mtoto wako, jioni ya leo, jioni ya leo, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako. Ee Yesu, ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe. Naomba unisamehe, naomba unitakase kila uovu uliosimama ndani yangu unaozuia muujiza wangu. Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba Baba ukauondoe kwa damu yako Yesu. Ee Yesu, ninajikabidhi mikononi mwako, ninajikabidhi mikononi mwako maisha yangu ninayakabidhi mikononi mwako. Vipo vifungo ambavyo adui alivyonifunga, watoto wangu wameshindwa kusoma, afya yangu imekuwa legevu, mwili wangu umekuwa na maumivu, mwili wangu umekuwa na magonjwa. Ee Yesu, Ee Yesu, linaleta leo mashtaka haya kwako Bwana, linaleta Bwana mashtaka haya mbele zako, linaliondoa hilo jiwe lililokuwa limesimama kwenye kaburi ambako lilikokuwa limewekwa, linaziondoa hizi sanda ambazo lizokuwa limefungwa na adui, linaondoa hata pamba masikioni mwangu, linaondoa hata pamba katika pua yangu, linaondoa ile minyororo niliyokuwa nimefungwa na adui shetani. Siku ya leo linajikabidhi mikononi mwako, linahitaji Yesu ukaseme nami kwa damu yako. Ee Yesu, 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 wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba, ndiwe mwenye majibu. Majibu yangu yapo kwako, majibu yangu yapo kwako. Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba Bwana unitendee, unitendee kama ulivyogusa wengine Bwana, hata mimi Bwana ninaomba leo uniguse kwa damu yako. Ee Yesu, tamka kwa sauti, Ee Yesu, Ee Yesu, Ya Yesu, linaondoa, linaondoa, linaondoa yale mageti, yale mageti yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa kufunga maisha yangu, kwa ajili yangu. Yesu, linayaondoa, linayaondoa kwa damu yako Yesu. Yesu, mageti ya magonjwa linayaondoa, mageti ya magonjwa linayaondoa, geti la kifua kikuu linaliondoa, geti la HIV linaliondoa, geti la TB linaliondoa, geti la ukimwi linaliondoa, geti la kansa linaliondoa, linaliondoa. Dakika hii, dakika hii ninaruhusu nguvu yako, ninaruhusu nguvu yako, ninaruhusu uponyaji ndani yangu, linafungua, linafungua ardhi yangu iliyokamatwa, linafungua ardhi yangu iliyokamatwa, iliyonenewa mabaya na watu wabaya na wachawi na waganga. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, ninaomba Baba, kasimame wewe, kasimame wewe katika maisha yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo nitakuwa salama, ni kwa damu yako Yesu. Niliombe watumishi tupite kila eneo, kila eneo tuombee watu. Nguvu ya Bwana inapita kwa mama yule, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe mageti, ewe mageti ya magonjwa, ewe ngome ya Yeriko, ewe Yeriko uliyesimama ndani ya mama yule, na ndiyo maana kila wakati anauma tumbo, na ndiyo maana kila wakati anauma kichwa, na ndiyo maana kila wakati anauma pepo, na ndiyo maana kila wakati hana uhuru, mahitaji yake ya uhuru. Ewe roho ya giza, ewe roho ya giza, ewe kamba za kuzimu, ewe kamba za kuzimu, ewe kamba za kuzimu zilizokamatwa ndani ya mama yule, zilizokamatwa ndani ya baba yule, zilizokamatwa ndani ya mama yule, ewe agano la giza, ewe agano la kuzimu, ewe agano la miungu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Roho ya Bwana inapita ndani, roho ya Bwana inapita ndani, moto wa Bwana unapita ndani, kila eneo, kila eneo. Ewe roho ya miungu, ewe roho ya mizimu, ewe roho ya mapepo, ewe roho ya mapepo, ewe pepo uliyekamata ndani yake, linakuwa huru kwa jina la Yesu, linakuwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe maagano ya giza, ewe maagano ya miungu, ewe maagano ya mizimu, ewe maagano ya mashetani, waka moto, waka moto, hizo nguvu ya Bwana inapita kila eneo, ardhi inakamata, ardhi inakuwa, ardhi inamoto, moto, moto, kila eneo, roho yako Bwana ikapita kila eneo kwa jina la Yesu. Watu wafunguliwe, watu wakombolewe, walioteswa na watu, walioteswa na miungu watafunguliwe, katika wafunguliwe, watafunguliwe. Baba wa rehema, roho ya Bwana inapita kama radi, inapita kama umeme. Moto wa Bwana unapita, moto wa Bwana unapita, moto wa Bwana unapita. Ewe vifungo vya giza, ewe vifungo vya giza, ewe vifungo vya giza, ewe vifungo vya giza, ninakuona pepo unachomoka ndani, ninakuona pepo unachomoka ndani, ninaona pepo unachomoka ndani. Ewe vifungo vya giza, ewe vifungo vya giza, ewe vifungo vya giza, unachomoka ndani, unachomoka ndani, unachomoka ndani. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Waka moto, waka moto, ewe vifungo, vifungo vya giza, vifungo vya giza vinaachia ndani ya mwili, ndani ya mwili wa mama huyu. Ewe vifungo, uliyekamata tumbo, uliyekamata tumbo, uliyekamata tumbo, ewe agano la giza, ewe agano la giza, ewe agano la giza, ewe agano la giza, roho ya miungu, waka moto, waka moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto. Nguvu ya Bwana inapita ndani, inapita ndani kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana unapita ndani, unapita ndani, nguvu ya Bwana inapita ndani. Achilia mama huyu, achilia mama huyu, achilia mama huyu, achilia mama huyu, umemtesa vya kutosha. Ewe magano, ewe magano, ewe magano, ewe magano, ewe magano, roho ya magano, roho ya magano, roho ya magano, achilia. Cheki pepo unavyochomoka, pepo unakimbia, pepo unakimbia, pepo unakimbia, haribika, haribika.
Kwa Yesu, na Kristo, jina la Bwana, Kristo, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu,
Chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto, chukua moto, moto wa Bwana unapenya ndani, nguvu ya Bwana inapita ndani, nguvu ya Bwana inapita ndani. Ewe giza, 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 haribika.
Bwana Mungu aliye hai,
Ewe chini ya mauti, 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 popote ulipo, ewe chini ya mauti, uliyekamata mtu huyu, ewe chini ya mauti, uliyekamata mtu huyu, ewe chini ya mauti, nakukamata kwa jina la Yesu, nakukamata kwa jina la Yesu, nakukamata kwa jina la Yesu.
katika jina Bwana Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Yesu Kristo, chao watoto watoto hawa, watoto hawa, nguvu ya Bwana toka
Waka moto, chukua moto, chukua moto ya mauti, chukua moto ya mauti, chukua moto ya mauti, chukua moto mara moja, mara moja, mara moja, mara moja.
nguvu ya Bwana, nguvu ya Yesu, mahitaji yake apokee, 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 yako pia katika maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Majibu yake, majibu yake yanarejeshwa, majibu yake yanarejeshwa, majibu yake yanarejeshwa, majibu yake yanarejeshwa. Mara moja, mara moja, cheki, mara moja, unaondoka ndani, unaondoka ndani, unaondoka ndani.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, baba huyu unajua mahitaji yake, unajua shida yake, haja yake
Mama, unatembelea kichwani, unatoka ndani sasa, unatoka ndani sasa, chukua kila kitu kilichokamatwa, ondoka, ondoka,
apokee katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, mara moja.